Mwanaume asinitishe, naachana naye, wanaonitafuta ni wengi
Makubwa.
Na wakataa. Ngoja nikwambie mama yangu.
What?
Binti yangu, nikwambie ukweli. Kabla hujaachika na mume wako, wanaume ni wengi sana.
Jesus!
Mpaka unajichagulia kama huyu, kama huyu. Unaona ni wengi. Achika. Wote wale mpaka wengine zai za siku hivyo hivyo. Unajiuliza hawa si ndio wale walikuwa nani, mbona sasa?
Sorry, sorry.
Siku zote ukiwa na mume wako ndio watu wanakuona wa maana.
Exactly.
Ukiachana naye, wanaume ni viumbe vya ajabu sana. Vinashituka kwamba kama mwanaume mwenzetu kamshindwa, mimi nitauweza huo mfupa. Mama, ng'ang'ana na hako kama mwanaume, hata kama ni kasumbufu, hata kama hakaeleweki, lakini ni wewe mwenyewe ulijichagulia. Niweke tu kale kawimbo, huyu ni chaguo langu, chaguo langu. Unaona mume wako hafai kwa sababu hujatest wa wenzako. Kama ungejaribu kuishi na waume za watu, ungegundua unaishi na malaika Gabrieli. Nakwambia
hakuna uongo hiyo.
Really?
Huyo mwanaume unayesema mume haeleweki, mchungaji unaongea tu, huyu mwanaume asomeki. Wewe, kuna wanaume tungekuazima one week, tungeenda kukukuta umelazwa hospital. One week ungedai, naomba yule nirudishie yule nafuu. Wakati wote tunaamka naye anarudi mpaka unasema yani akifa leo nipate mtu mwingine nipumzike mateso yake. Unataka kupumzika raha zake ili uje upate mateso yake. Hujawahi kuishi nao. Ni vile ndoa hatuchezi kama mpira wa volleyball, kwamba tutakuwa tunafanya rotation, aliyekuwa pale anarudi pale. Kuna watu wangerudi kwenye namba ile kwamba mimi nafikiri ni mtu wa kushuti, huko kwingine siwezi. We mwangalie tu hivyo mume wako, naona kama hafai, kama vile nini, kwanza hana hela, sijui hana nini. Hata taarifa yako, bora huyo ambaye hana hela na kuheshimu heshimu kidogo. Kuna wamama wanaishi na wababa wana hela, wanateseka.
No, they where God keep you abeg.
Kama mwanaume kichwa chake ni kibovu, alafu kina hela, hautaishi naye kama mke, utaishi kama house girl. Unajua kuona watu ambaye ameolewa na tajiri lakini hawezi kuendesha gari.
Yes.
Kwani huna miguu?
Oh, poor child.
Ukitaka kusema naomba na nini? Unifundishe kufanya nini? Kuendesha gari. We, shut up. Alafu unawaona wanawake wenzako wako barabarani wanaendesha. Wanakusalimia piu hai. Na nyumbani mna magari lakini huwezi hata kugusa.
Unasikia wewe?
TV yenyewe anakuambia usubiri nikiwepo.
Oh my God.
Itachomeka TV. Yaani mmekaa hapo kwenye gari huwezi hata kuongeza volume ya wimbo. Unasema aka kwa wimbo nakapenda niongeze. Wewe wewe.
Jesus.
Unakaa kama kuku ameroa na mvua. Unasema wa kwangu hana hela. Bora huyo hana hela lakini anakuheshimu. Kuna watu wanateseka lakini hawana kwa kwenda. Alafu na mdharau. Kosa moja tu alikosea. Mara moja tu ulipiga simu hakupokea. Maana shida ya wamama kasoro hawa walioko hapa. Shida ya wamama hawa hawana shida. Kwa sababu humo kuna kina Pasirusi, kina Panani. Hawa hawana matatizo. Wale wengine wa nje mkawaambie kwamba msifikiri kwamba sisi ndio Customer care wa simu zenu. Kuna wakati simu tunaziacha kwa gari.
Exactly.
Kuna wakati nakuwa niko nani huko na nani.
Jesus. Jesus.
Sasa nyie mnataka wakati wote nikae na simu. Ha. Akipiga simu sipopokea, akapiga ya kwanza, akapiga ya pili, inaanza mitusi huko, anakuinsult ndani kwa ndani.
My God.
Unakuja akakupiga mara ngapi unapokea? Ehe. Ehe. Kwa hiyo ameondoka. Nani? Si huyo uliyekuwa naye ndio maana ulikuwa upokei simu.
Well.
Geuza mpigie yeye kama anapatikana on time. Mimi kuna wakati mke wangu napiga kwa majirani, wakamwambia akachukue simu niongee naye.
Ladies, ni kama lesson pia leo ni yenyu. Mgogo anarudia na alisema ataimba hii kitu hadi mwaka ishe. Anasema ladies, wakati ako mahali yako, ye udharau ule mwanaume ako naye. Ye huona ni kama bwana yake ni mtu mwingine bure sana, hadi ile siku mambo ina change. Na anasema wakati mtu ako kwa ndoa ndio wakati wale wengine wanampenda, lakini tu wakati anaachiliwa mambo inageuka. Hata unasalimia hao watu wenye walikuwa wanakuharibia maneno, saa hiyo hata hawataki kukuongelesha, kwa sababu anasema wanaume huwa same. Na anasema mwanaume akiona mahali mwenzake ameogopa, pia yeye hukuwa muoga. So Pastor Ray anasema hata kama mzee ni mbaya, wewe vumilia tu, fanya 1 2 1 2, ujue venye utakaa na yeye, kwa sababu once ukimess aende ama mseparate, hata wale wenye walifanya mkaseparate huwa hawakutambui, wanakuachanga sasa hanging. Na amepeana mfano mzuri sana, anasema kuna wazee huku ndani ama kuna wamama huku ndani, mzee ako na pesa, mzee ni tajiri, lakini bado anateseka, hata kuwasha TV ni shida kwa hiyo nyumba. So Mgogo anasema hata kama mzee ako 50-50, yani mfuko haiko sawa sana, hiyo isikupee wasiwasi, at least anakurespect na anakuvalue. Then kuna watu wako na Range Rover huku nje, lakini hata bibi ukimuuliza mara ya mwisho aliendesha hiyo gari hajui. So in short, lesson ya Mgogo ni wewe heshimu ile environment uko ndani, na mtu wa nje asikuja akakudanganya, cause wakati mambo yataumana, yeye atakuwa pale kando akicheka. Sa hiyo hana shughuli na wewe. Hiyo ndio lesson tumetoa kwa hii video ya leo. Anyway, kama utaona Mgogo anafanya jokes, wewe unaweza amua kutoka kwa ndoa yako, wachana na bwana yako, alafu uone wale watu wenye walikuwa wanakutaka wakati ulikuwa kwa hiyo ndoa kama bado watakutaka. Mgogo anasema haiwezi, watakuacha hange ukiteseka, uishie kukaa fala. So akili ifanye kazi, kisha balance equation. Hata kama mtu wako ni wazimu, jua namna ya kumtuliza, ama vipi? Thank you very much, keep on subscribing, keep on commenting. Niambie unataka nikuletee gani next, cause niliona watu wameulizia Mgogo sana, nimeileta. So pia kama unataka ya siasa, you can tell me pale comment section.